Je, upo tayari? Na maana hatma ya Kelvin ni kuuawa na Dennis. Ndiyo, hupaswi kufedhesha nafsi wala kustuka, kwa sababu kwa mafikirio yako ya haraka haraka, Dennis Kiparangoto mwana wa Mzee Gamba tapeli anaposema anataka kumtendea jambo Kelvin, ni jambo lipi hilo kama sio kumuua? Nipo na listi ya matukio matatu ya mauaji, na kwa muda Peko amesema yupo mbioni Jumatatu anayemalizana kila kitu. Sawa, hilo ya Kelvin inaweza kuwa mbaya zaidi, na kama Chopeko akafanikiwa kukimbia na kumjuza Dennis kama sipozipata ndani, kisa amekosa mgao wa mali na Kelvin, ndicho kitaibua mengi zaidi. Timothy and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yamekuwa na mkanganyiko mkali kwenye episode iliyopita kwa kuifocus next episode kwa kuichambua vizuri. Lakini pili, itakunaakisi mjengeko wa mawazo kwa upande wa Loveness, kitu ambacho kinaweza kuathiri mimba alionayo. Anyway, kwa kuwa Kelvin yu njiani kwenda nyumbani na kumjuza namna atamshughulikia Chopeko kama akirejea hapo nyumbani, lazima atafika na kumpouza machungu mke wake, hatimaye mambo yakawa sawa. Sasa ile concept ya kusema Loveness anaweza kubaki mjane ni pale ambapo Kelvin anaweza uawa na Dennis au Chopeko waoane. Haiwezekani kamati imekamilika na sare tumeshona, halafu Dennis Kiparangoto aharibu mambo nje nje. Haiwezekani, ni ngumu sana. Ndoa itakuwepo na lazima tutatamba nayo na kudunda nayo, ni mwendo wa kupaa kwa hewani tu. Lakini katika hayo yote nikawaza kama OT akafanikiwa kupatikana machoni pa Dennis, na basi kuna uwezekano wa Dennis kupata pesa kadhaa kama OT atakuwa hajamaliza, ili ziweze kumsukuma kimaisha akiwa na Chopeko, ili hali life imekuwa nzito. Chai na slicer, nenda peke yako, ingawa maadui ni wengi na wanaweza kumdhuru pia. Kuna wasaa mwanaume unapaswa ukipata hasira, umekerwa na mke wako, mpenzi wako, usifanye maamuzi ya haraka papo kwa papo, unaweza kuharibu kila kitu. Just relax, ondoka, nenda kapiga story na wadau huko, ongea ongea. Hasira zikipungua, unaweza kutafakari vizuri na kuweza kumaliza mambo. Na ndiyo maana maamuzi ya papo kwa papo ni mabaya sana, kwa sababu unaweza kufanya tukio ambalo limehamasishwa ni mihemko ya hasira. Kustuka jinsi Dennis kamdanganya juu ya imekiuka maadili kama.